Right. Pole sana kwa matatizo.
Asante sana, nashukuru.
Naamini mpaka umekuja kusimama kwenye Mr. Right, umeamini na umetuamini kwamba ukija hapa utapata yule anayeweza kuziba, hata kama hajaziba pengo, lakini atakayepunguza machungu ndani ya nafsi yako pamoja na mtoto wako. Jamani, kiukweli mimi nataka niongee na Dora kidogo. Naomba nimuone Dora Neema.
Dora huyu hapa.
Nora.
Anaingia leo, anatoka leo.
Nora, huyu mwanaume kwenye Golden Book ana sifa 5 ambazo mimi nikimwangalia kwa nje haraka haraka kutoka kwenye Golden Book.
Ya kwanza. Yeah. Okay.
La kwanza, ana macho fulani ya uchokozi.
Hey.
La kwanza. La pili, sisi hicho kitambi chake kama cha garabii kwa sasa hivi watoto wa siku hizi wanakiita love ball, puto la mapenzi.
Now.
Hey.
Lakini pia anaonekana ni mpole, anaonekana ni listening, understanding, sacrifice and patient.
Wow.
Nikisema kwamba ni mwelewa, anasikiliza na ni mvumilivu. Kwa kumuona tu, kuna ile unaweza kumuona mtu bila yeye kuongea, lakini ukapata vitu vidogo vidogo. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimemuona kwa nje.
Yeah. Yeah.
Yamkini ana mengine, lakini hayo ndo naweza nikakisia kwa kumwangalia kupitia muonekano wake.
Yes.
Nora, ninavyoona kabisa huyu anafaa kuwa mume wako, mpenzi wako. Mwanamke umejaliwa, maskini ya Mungu, umekuja tu kwa siku ya kwanza na unaondoka zako. Achana na kina Wakasanda hao wanataka paka visiki sijui vya mwarobaini, I don't know. Wewe mama, nenda, mume ni huyo, umepata mume anataka malezi, kamlee bwana.